Mambo vipi? Hii ni Jenga Diaspora Media na niko hapa kukujuza mambo na Green Card. Na kabla nikujuze mambo na Green Card, je, umesubscribe hapa kwa hii channel? Kwa hivyo kama bado hauja subscribe, ingia katika YouTube yako, usearch pale Jenga Diaspora Media, alafu subscribe and then tutaendelea. So iko rahisi namna hiyo tu, unaingia hapo, unaweka kidole, utaona kijidubwasha chekundu hapo chini, alafu subscribe na ndio tuweze kuendelea. So wadau, nimekuwa nikizungumzia Green Card mwezi mzima, na leo nimeona nifanye hii kitu na Kiswahili ndio labda kila mtu aweze kuelewa. Unajua sasa hii Kiingereza tunang'ang'ana tu kuongea kwa sababu sio mdomo chetu. Hii ni Kiingereza ya wazungu, na labda hii dakika ya mwisho maybe ninaweza nikafikia mtu mmoja kwa lugha ambayo unaelewa na kwa jinsi ambavyo unaelewa. So kwa mwezi mmoja ambao umekuwa umepita, tumekuwa tukicheza Green Card. Na kwanza mtu anajiuliza Green Card ni nini? Green Card ni shindano ambalo watu hushiriki kila mwaka. Ni shindano ambalo limetolewa na serikali ya Marekani ili kuweza kuleta wahamiaji hapa katika nchi ya Marekani waweze kufanya kazi, waweze kusoma na waweze kujiendelesha kimaisha. Lengo haswa ni kuweza kuboresha maisha ya wahamiaji kutoka mataifa mengi hapa duniani. Na Green Card inachezwa na mataifa yote duniani, lakini kuna wale ambao hawaruhusiwi kucheza kwa sababu ambazo ni nyingi tu, sababu ambazo ni nyingi. Lakini wale ambao wanasikia hii lugha, mataifa yote ambayo mnasikia Kiswahili, Kenya, Uganda, Tanzania, Burundi, Congo, Rwanda, mataifa hayo yote ya Zanzibar, hayo yote yanaweza yakashiriki, mataifa hayo yote yanaweza yakashiriki Green Card. Na ndiyo maana nimesema nikuje hapa niongee Kiswahili ili kwamba kama bado haujaweza kushiriki Green Card, ujue ya kwamba Green Card inafungwa kesho. Kesho namaanisha tarehe 7. Tarehe 7 siku ya Alhamisi Green Card inafungwa. Na ikifungwa itafunguliwa tena mwaka kesho mwezi wa 10, tarehe ambazo watatoa, na ndio tutakuwa tunacheza Green Card kwa mara nyingine tena. Kwa hivyo kama bado haujashiriki Green Card, ni rahisi kabisa, unaingia kwenye simu yako, lakini kabla uingie kwenye simu yako inafaa ukue umepiga ile picha ambayo inaitwa ni picha ya passport, picha nusu shingo ama kuanzia mabega kwenda juu. Unafaa uwe na picha kama hiyo, na sio picha tu, kuna ile dimension ambayo hiyo picha inafaa ikuwe iko nayo. Nimesema hayo mambo yote kwenye hii channel. Kwa hivyo ingia kwenye hii channel uangalie kama bado wewe ni mtu wa dakika za mwisho. Ninajua sisi Waafrika ni watu wa kukimbia dakika ya mwisho, na ni sawa tu kwa sababu hii dakika ya mwisho bado pia unaweza ukashiriki na unaweza ukashinda. So kimbia pale, nitaweka link hapa chini uweze kuingia kwenye hiyo link. Alafu ukifungua hiyo link unaanza sasa kujaza. Ni rahisi, unaweka jina lako, mwaka wako wa kuzaliwa, ulizaliwa wapi, alafu wewe unatoka nchi gani, unaishi wapi. Alafu kuna pale mahali ambapo wanaitisha email address. Hiyo email address ni ile Kenya tunaita PO Box, ama katika mataifa mengine tunaita PO Box. So unaingia pale na unaweka hizo vitu. Sasa ni nani ambao wanaweza wakashiriki Green Card? Iwapo wewe umemaliza kidato cha 4 ama form 4, umemaliza masomo ya kidato cha 4, wewe unaweza ukashiriki Green Card vizuri sana. Kama hujamaliza kidato cha 4, labda ulimalizia darasa la 8, ama labda haukumaliza kidato cha 4, basi wewe hauwezi ukashiriki. Lakini kama umeolewa ama kuoa mtu ambaye amemaliza kidato cha 4, basi anaweza akakuongeza pale. Iwapo wewe ni mwanamke Umeolewa na mwanamume ambaye amefanya shule hadi kidato cha nne, anaweza akajaza na akakuweka pale, lakini wewe huwezi ukajaza. Ama wewe umeoa mwanamke ambaye ameshamaliza kidato cha nne, anaweza akakuongeza pale, lakini kama haujamaliza kidato cha nne, wewe haujaweza kufuzu kushiriki hii green card. Kwa hivyo kama umemaliza kidato cha nne, wewe unaweza ukashiriki hii green card. Na unaweza, haujui ya kesho, unaweza ukashinda na ukaleta jamii yako hapa, wakaweza wakafanya kazi Marekani na kuishi Marekani. So ni nani ambaye unaweza ukaongeza katika green card? Unaweza ukaweka watoto wako, mke wako au mume wako, lakini hauwezi ukaongeza labda ndugu yako, dada yako, mama yako, shangazi yako, hao hauwezi ukawaongeza. Iwapo umeoa basi una watoto, enda pale, ingia katika hii link, weka uko na watoto wangapi. Ukishaweka namba ya watoto ambao uko nao, ukurasa mwingine utafunguka hapo, alafu utakuwa unaongeza wale watoto wako ama mke wako. Alafu ukishamaliza unaweza kutuma ama kusubmit ile green card, na ukisha submit, kabla hauje toka katika hiyo page, uhakikishe ya kwamba umepiga picha ama umepiga screenshot na kuweza kuchukua ile confirmation number. Hiyo confirmation number ni muhimu sana kwa sababu itakusaidia wakati ambapo tunaenda kuangalia green card mwaka kesho. Matokeo huwa yanatoka mwezi wa 5 wa kila mwaka. Sasa wewe utaweza kuenda kuchukua ile confirmation number, halafu utaweza kuangalia. Kwa hivyo usisahau kuchukua ile confirmation number, kwa sababu hiyo confirmation number ndio itakusaidia wakati ambapo utaweza kuenda kuangalia matokeo ya green card. Kwa hivyo green card inaisha kesho Alhamisi saa 1 na dakika 59, saa 2 kasoro dakika 1. Sasa sijui ama hii Kiswahili inaeleweka, lakini najua mnaelewa. Kwa hivyo saa 1 usiku green card itafungwa, na ikishafungwa basi ni mpaka sasa mwaka kesho. Utangoja mpaka mwaka kesho ndio uweze kushiriki green card tena. So haina haja ungoje mpaka mwaka kesho, na bado kuna siku kadhaa ambazo zimesalia. Kwa hivyo tuma ujumbe huu kwa marafiki zako, shangazi zako, ndugu zako, dada zako, na uambie green card inachezwa na inaisha sasa. Alafu hujui ya Mungu ni mengi, utaweza kushiriki ushinde, ukuje Marekani hapa. Cha mno kuja hapa Marekani ni kuja kujiboresha kimaisha, unaona eh? Sasa utakuja hapa ujiboreshe kimaisha na mambo ikuwe inaenda iko vizuri kabisa. Kwa hivyo mimi ninakutakia kila laheri na ukumbuke kusubscribe hii channel. Hii channel inaitwa Jenga Diaspora Media. Kwa hivyo unaenda pale katika YouTube yako una search, unaweka Jenga Diaspora Media and then unarudi una subscribe. Kila laheri kwa wote ambao watashiriki, na iwapo utachaguliwa basi tukutane Marekani mwaka 2026. Naitwa Njenga Peter na hii ni Jenga Diaspora Media.